Harmonize amewasili Toronto bwana, mambo ya kwenda kupiga show.
Wajiunge. Waangalie show ya mwanaume inayofanyika huko Toronto, Canada. Na kuchana hivyo.
Kwani kuna watu hawana bando?
Ah, buku milionea. Wasongeshe. Kama wana buku milionea. Lakini mwisho wa siku mwamba kashafika Ulaya.
Katinga.
Naenda kukiamsha. Sisi hatujalikwa. Hatujalikwa sisi.
Kwani kuna watu wanaalikwa? We, bongo bongo hapa pa.
Si ndio wana post Instagram huko show ambazo wamealikwa. Nenda kaandae show wewe. Tupostie show yako wewe. Sio show ya wasanii kuanzia 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hatutaki. Tunataka ukaandae show wewe, ukiamshe wewe, ukinukishe wewe, utupostie wewe, na sisi tuongee kwa ajili ya kwako wewe. Umeelewa sijui? Haya, hao wanaandaga show hao. Utasikia tu niko Armenia, niko wapi sijui. Haya, show umeandaa. Umekuta vidume vilishapiga promo kule miezi mitatu nyuma, ona habari. Lazima kidogo nayo ukalukeluke. Au sio bana? Lakini ndio inshallah. Lakini mwisho wa siku wanatakiwa mimi nachokitaka mimi.
Unachokitaka.
Kwa mtazamo wangu au mawazo yangu, wasanii wangu au wasanii wetu, mimi napenda wapige show nje la bara la Afrika. Na wakipiga show nje ya bara la Afrika, tuone kweli Diamond amepiga show nje ya bara la Afrika. Diamond kama Diamond Platnumz, Alikiba kama Alikiba ameenda kupiga show nje. Yeye kama yeye kaandaa show. Tunajua kabisa yes ameandaa. Hivyo umeona show ya Asake? Ehe, na wakumbusha hapa. Asake amepiga show wapi? Hebu nikumbushe kama umeangalia kweli mtandaoni.
Asake wa Nigeria.
Asake wa Nigeria kuondoka na kijiji London hapo babu. Umenisoma sijui? Babu vipi? Umenisoma sijui? Na naamini usiku wa jana. Umenisoma? Hatari. Ndugu yangu hatari. Umeelewa sijui? Nini Insta Pro au Insta nini? Umeelewa sijui? Ni hatari Asake. Umeelewa sijui?
Jamani, ni Asake wa Nigeria, sio Asake wa Bongo.
So Asake wenu huyu wa kimbangu mbangu. Ndio huyu. Tunataka vitu kama hivi. Thank you CA Marekani. Hebu angalia huu mtiti.
Unaona tochi tu.
Mimi nimeamka nimekutana yeye nikasema Mungu wangu, tunafeli wapi sisi? Hiyo ngoma hiyo mwamba, sio mbona mwamba huyo? Au nani huyo?
Ni Asake wa Nigeria huyu.
So Asake wa Tandale, Asake wa Niger.
Jamaa limevaa mikato fulani hivi amazing.
Amevaa kawaida tu, Nigeria wanavaa kawaida tu. Lete dola. Wewe unavaa maguo kibao kwenye mwili ukianguka stejini. Wewe usimuona mwamba alichopiga mikacha kama nani, kama Harmonize.
Hii show alialikwa ama ni yeye mwenyewe?
Vipi? Watu tusivunjane heshima hapo, Nigeria wanaalikwa. Toka leo Nigeria wanaalikwa kwenye show. Si umeona hii? Thank you USA. Thank you.
USA.
Bana hajasema thank you Africa Beat, Afrobutu, Afrinini, Afrinini sijui. Thank you sijui bloody nini sijui nini. Mbona ameandika thank you Marekani? Ndio kitu alichokifanya.
Mwamba kajaza.
Usimuona balaa hilo. Haya, ukichukua hii show ukachukua show Burna Boy na utofauti. Ukichukua show Burna Boy pamoja na Wizkid na utofauti.
Hamna tofauti.
Ukichukua Wizkid na Davido na utofauti. Haya ndio mambo tunataka sisi Bongo tukiongea tunaonekana sisi tunaongea sana. Hebu shika bana.
Utasikia bwana Dingano anaongea sana.
Anaongea sana. Sio anaongea sana. Mimi nataka mfike mbali. Mimi sijui. Sio kila siku tunadanganyana. Juzi kati hapa hapa hawa nini weti nini sijui wametoa ndo nini hapa sijui kategori zao. Mtu anakuja na post show. Show za kwako? Show za kwako hizo? Au niongea hapa ile post show? Umeelewa sijui? Show za kwako. Sawa bana. Show za kwako. Onesha show ya kwako wewe kama wewe. Usionyeshe show kwa Mwanza, usionyeshe show sijui kwa Mtwara, usionyeshe show sijui kwa Kigoma, usionyeshe show sijui kwa Mbeya. Ah ah. Tunataka show za kwako wewe Ulaya.
Yaani wewe kama wewe
Wewe Diamond Platnumz aka kutoka Africa Tanzania. You know what I'm saying?
East Africa.
East Africa Tanzania. Anapiga show labda Canada au anapiga show labda Ureno. Yeye kama yeye tunajua kabisa Mwambino ametoka na kina Mose Iyobo wake na kina Stamoskei wanaondoka na kijiji. Tukasema yes, bravo. Klipu gani?
Kwani Diamond hajawahi kupata show yake kama yeye?
Wewe si Mwambino, wewe si mwandishi wa habari. Hujui? Yes, nasema wewe zombi, hujui. Na wewe hujui?
Wewe zombi, Simba la Masimba Dangote, wewe zombi haujui?
Wapi? Achana sema ya Madangote na Madangote wapi? Kapiga show. Wapi?
Hujawahi kuona show ya Diamond?
Show aliyopiga toka tupate uhuru kwenye nchi, msanii aliyojaza Uwanja wa Marekani ni Mr Nice peke yake mpaka sasa hivi Las Vegas, na hamna mtu aliyevunja rekodi mpaka hapa ninavyokuambia hapa. Nyamfuatilie data, chukueni sawa bana. Mr Nice ndiyo ambaye amevunja rekodi mpaka sasa hivi kujaza watu uwanja wa wapi?
Las Vegas.
Marekani. Mr Nice huyu mnemo sasa hivi nyinyi hamna, si mnamwona hana akili. Kikulacho kiko miongoni mwako. Huyu Mr Nice huyu. Umeelewa sijui? Kipindi kwa anachoona Dudu Baya.
Walikuwa nachuana.
Lakini Dudu Baya alikuwa anapata mashow mengi nje ya Afrika, lakini hakufanikiwa kupiga show huko Maulaya na akajaza nje. Sawa bana? Ila kwenda Kongo, kwenda Burundi, Rwanda, wapi wapi huko Asia kwa Dudu Baya alikuwa anakimbiza. Umeelewa sijui? Lakini Marekani kwa mara ya kwanza Mr Nice ndio kimuuliza mpaka sasa hivi amini. Na tukio la pili ambalo halijavunjwa rekodi mpaka sasa hivi ni huyu huyu Mr Nice. Sawa bana? Alienda kwa Paul Kagame. Umeelewa? Paul Kagame anakuambia mimi sijawahi kupokelewa mapokezi kama haya toka nipate urais kwenye nchi yangu. Mwamba kafika pale, yale mageti ya uwanja wa ndege yote yamemwagika. Mashabiki hivi. Na pia kubariki kwao ndugu yangu. Sawa? Haya, hawa wamevunja rekodi wapi?
Sasa ni gani?
Hawa wasanii wetu. Yaani huyu Alikiba, huyo Diamond, huyo bosi wangu Harmonize wapi? Wapi?
Kwa labda tutegemee kumuona Harmonize na yeye
Leo. Usiku wa leo. Mungu amweke salama tajiri, Mungu amlinde, ampe nguvu na afya salama, akiamshe. Kwa sababu kule sold out, tiketi zimeshaisha. Umeelewa? Na huyu Harmonize ndo amethubutu kama miaka mitatu hivi kupiga piga vishow fulani hivi Ulaya, anaonyesha kabisa kwamba yeye ni msanii ambaye anafanya kitu gani. Umeelewa sijui? Sasa tunataka mambo kama yale. Lakini tuna kila siku Asake. Leo ukicheki sijui lugha, sijui Ruger amejaza Ureno. Leo ukicheki sijui unamkuta sijui nani sijui nani nani sijui Tiwa Savage amejaza wapi sijui. Leo sijui unamkuta sijui Wizkid kajaza sijui Canada. Sijui nani sijui kufanyaje kajaza sijui nini. Sijui nini sijui nini.
Burna Boy.
Burna Boy. Hebu subiri kwanza nionge mpango hela kidogo.
Okay.
Ako.
Mtazamaji, ni kwamba nipo hapa na meneja Dingano, tunazungumza kuhusu show ambayo tunazungumza kuhusu show ya mwanamuziki Harmonize Toronto, Canada. Nadhani wengi mnafahamu kabisa kuna baadhi ya wasanii hawana ile kawaida ya kwenda nje, yani kuandaa show zao.
Wanaogopa ogopa. Hapa kuna miaka kama 4 hivi. Mwezi uliopita nilikwambia hapa. Sawa bana. Ghana ni nchi ambayo imetunukiwa vitu fulani hivi.
Ghana hii
Yes. Lakini sio sana ki music. You know what I'm saying? Japo kwamba muziki wao sometimes unapita kwenda Ulaya na kila kitu. Lakini Ghana, si ndio bana, haijawahi kwenda tuzo, sawa bana, ya Grammy. Jiulize ameipeleka nani? Ameipeleka Black Sherif, mtoto mdogo tu ana vilasta vilasta hivi. Modo modo fulani black hivi. Mfuatilieni wewe mwamba huyo. Anatoka Ghana hapo. Sawa? Anaandaliwa msosi na DJ Khaled. Akwamba dogo, unajua ukitoka hapo kwenye ukumbi njoo nyumbani tupige msosi. Black Sherif. Amini. Umenyelewa sijui? Aenda kupiga msosi kwa nani? DJ Khaled. Alivyotoka hapa Rick Ross kamuita. P Diddy kamuita. Sawa bana? Hatari ndugu yangu. Umenyelewa? Deals kibao zinaanza kutokana. Na aliyoyafanya udogo. Babu, hiyo Ghana unisikia hiyo kijiji hicho kitoka ndo kama kijiji kitoka nani? Harmonize.
kama Chitoli
Kipindi hicho hakina hospitali, hakina shule, hakina nini. Mwamba akapata pesa tu. Jiuliza kafanya kitu gani? Kaenda kujenga shule kwenye kijiji chao, sawa bana? Katengeneza, msikize, katengeneza shule, sawa bana? Katengeneza nini hospital, sawa bana? Katengeneza elimu mzuri, katengeneza madrasa, katengeneza miundombinu ya maji. Black Sherif, mfuatilie babu. Mtoto mdogo tu, ana miaka 5 6 kwenye game au 7 kama Harmonize tu, lakini mambo anayofanya dunia sasa hivi inahangaika. Umesoma? Sasa sisi tunashindwa wapi? Au ndo nini? Nini?
Dingano.
Nini? Nini? Cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete. Unaelewa manake siku yetu sisi tunaongea hivyo. Cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete.
Washaelewa watazamaji.
Unaelewa manake? Lakini mwisho wa siku wasanii wetu lazima wapambane. Na hawa ambao wanapambana tuwape support. Sawa bana. Wa Nigeria hapo wamekaa kina P Square, wamekaa sijui kina nani, akina Don Jazzy, akina nani, akina nani, akina nani, akina nani. Sasa hivi hapa wamekuja kina Davido, akina Wizkid, sasa hivi wamekuja kina Burna Boy, akina Tiwa Savage, akina nani, akina nani. Wasanii wengi tu akina Ruger, akina nani, akina Asake hao hapo. Waenda Marekani wanajaza kama kwao. Haya, mchukue Mtanzania hapa, mpeleke hapa Marekani hapa. Akaondoke na kijiji kama kile. Shida, why Asake si wajuzi huyu? Asake ndugu yangu si wajuzi huyu. Ametokea kanisani ujue huyu. Kama mjue, mimi nadhani oya nikikupa data zake unalia hapa. Sawa? Ruger si wajuzi. Rema si wajuzi. Tena Rema amepiga naye collab hapa kwenye EP moja vya 4 ya Diamond Platnumz. Hajapiga naye collab. Diamond sasa hivi anaweza kumpigia simu Rema. Anaweza kumshikia wapi?
Sasa tunafeli wapi? Lazima tuhangaike na mziki wetu. Lazima tumjue mchawi ni nani. Mwisho wa siku lazima twende tumjue mchawi ni nani ambao mziki wetu unashindwa kwenda mbali. Mbona wasanii wote wanapambana? Akina Diamond Platnumz washapambana sana, akina Alikiba washapambana sana, sijui akina Sugu, akina Nature, akina nani, akina nani, wasanii kibao, akina washapambana sana. Mbona yani mziki unakuja pap, ukija unashuka. Unakuja, yani mziki unakuja pap, unakuja unashuka. Yaani akina Diamond, akina Alikiba, akina Harmonize, akina Marioo, kila wakipambana kuna ibilisi hapo wanawashusha. Umeelewa sijui? Diamond nani? Diamond kapiga collab na wasanii kibao Marekani, si ndio? Lakini kuna mtu hapa nahisi anamtia nuks. Haiwezekani. Makolabo yale yote na wasanii wakubwa kipindi hiko wamechachuka kama ndimu, lakini bado anashindwa kujaza Marekani. Why? Hapa huyu mchawi lazima tumtafute wa Bongo Flava. Hapa lazima tuambiane ukweli. Haiwezekani. Wasanii wote wanapambana sana, wanahangaika sana, lakini mwisho wa siku wanalala dolo. Kwa nini? Diamond ndiye mjua mimi alitakiwa awe tajiri zaidi ya mara 5 ya pale, kwa sababu jamaa anapambana. Mimi hapa nina kwenye mziki. Sawa? Mimi nakulu kwenye mziki wake tu, lakini kwenye maisha yake mimi napenda anachokifanya. Kwa sababu kwanza anasubutu, sawa bana. Tatu, haiogopi pesa. Nne, anajua kupambana. Sawa bana. Kwa hiyo mtu namna mimi nampenda nje ya mziki. Sawa bana. Na ndio maana amesubutu kupata utajiri kama ule. Lakini bila hawa viswaswadu hawa, mimi naamini ibidi amefika zaidi ya pale.
Kwa Diamond kama anafanywa figisu hivi ili asifike mbali.
Sio yeye tu. Kabla Diamond hajaja kwenye mziki, hao walio kuwepo vile vile wamepigwa na nifigisu. Sasa wewe kama Mr Nice amejaza watu kule Marekani, wao walishindwa kuitunza ile lulu au dhahabu? Mr Nice amehama hadi nchi, ameenda Kenya anaishi. Mr Nice Kenya, Mr Nice Kenya anapiga show. Ana mabiashara.
Mr Nice.
Makampuni kule, yeye anasupport makampuni. Sawa bana? Ana hela, lakini angekaa hapa mngeanza kumtukana. Kwa hiyo ameona kabisa hapa mimi hapa nifai.
Alisema Mr Nice amefulia, amekimbilia Kenya.
Mr Nice mtamu. Maisha ni kuchagua. Ameona Kenya, mimi kwangu ndo kuna fursa kipindi hicho naimba mziki. Kwa hiyo aliwekeza Kenya, kwani Jux amewekeza wapi mara kwa mara mali zake? Jux amewekeza sijui Kenya sijui Uganda huko. Kwenye maduka nguo. Au sio bana? Kuliko hata TZ. Kwa nini? Maisha ni kuchagua. Ameona kabisa hapa mimi nikiweka hapa nguo nitauza na ndio biashara. Huwezi kukaa tu kama Kariakoo mwisho wa siku unakaa kutwa mzima unasema umerogwa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi ninachotamani kwenye mziki wetu, yani tumtafute mchawi hapa. Wamekuja kina Mr Nice, wamekuja kina Alikiba, wamekuja kina Dudubaya, wamekuja kina Diamond, wamekuja kina Harmonize, wote hawa wanapambana watoto wa watu. Lakini hapa kuna kitu hapa kipo. Haiwezekani. Wanapambana sana wasanii wetu. Sometimes tunawasema kama changamoto, unajua tunawaamsha kwa sababu ndo game lazima ichachuke chachuke mtandaoni, au sio bana? Lakini lazima wapambane tufike kama wa Nigeria, watoto kidogo tu wanatugaragaza. Haiwezekani bana, lugha ndio kupiga show, Lema ndio kupiga show, afu mwisho wa siku tumewalea wenyewe hapa.
Labda unatamani kumuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy anafanya show ya aina gani Toronto?
Babu kubwa kama leo ana hapa. Si nimeonyesha hapa? Napenda hivi. Hata ukitembea uko na vimba. Utaongea nini sasa wewe una show yote? Unamwamba wewe. Watu wasema yes, kidume kinapita. Mimi napenda Harmonize leo akungute show kama hii. Hapo hapo alipo hapo. Basi aonyeshe maajabu. Umeelewa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia kidogo hichi hichi kitunze. Sawa, na kifanyie kazi, kinakuja kikuu. Kwa hiyo mimi natamani leo afanye maajabu kama nilichokionyesha hapa kwa Asake. Sawa? Kama tiketi zimeisha kama tulivyoongea, naamini kabisa na yeye basi hawe na muda na time ya kuandaa show awaburudishe Wanyamwezi. Sababu kuna Wanyamwezi kule. Msoma kule kuna wazungu hujue.
Nimeona kuna clip ameposti, kuna mwanamama anapiga gitaa pale naimba kidogo nini.
Hivi yule mwanamama mshua yule.
Basi.
Watatusaidia muda mara kwa mara tuweze kufuatilia. Mshua mwanamama anapiga gitaa hivi, alafu Mnyamwezi Harmonize ndiye ananifurahishaga. Yaani kafika tu kachachuka. Ndio mwanamuziki unatakiwa uwe vile. So mwanamuziki umefika unaenda kulala usingizi umechoka, umechoka maana yake nini?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.